Waandishi turudi nyuma. Turudi nyuma.
Makofi, makofi, makofi! Hoteli imeshafunguliwa, makofi mengi sana. Haya, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kukagua hoteli Verde ambayo ameifungua hivi punde, lakini kabla ya kukagua ni zoezi la kukata utepe, na tunaomba viongozi wote twende tuungane na Mheshimiwa Rais na mkurugenzi ama mwenyekiti Mzee Salim Bakhresa, namuona makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi, Mheshimiwa makamu wa Rais. Tafadhali wote viongozi wote tunaomba tuwe nyuma pale tuungane na Mheshimiwa Rais katika kukata utepe wa hoteli hii. Haya, 1, 2, 3, makofi mengi kwao. Hotel Verde tayari imeshafunguliwa na sasa Mheshimiwa Rais anampa pongezi mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Mzee Salim Bakhresa, na baada ya hapo atakagua sehemu mbili tatu za hoteli hii kabla ya kuendelea na ratiba. Naomba viongozi wote ambao tumeungana na Mheshimiwa Rais katika kukata utepe tusikilize mwongozo wa maafisa wakati wa zoezi la kukagua hoteli.
Vipo vipo kwa hiyo kosi. Leo ndio hii hoteli yetu inaitwa Hotel Verde Zanzibar, ni hoteli ya nyota 5 na ni rafiki ya mazingira na pana sehemu maalum 5 za kutembelea. Kwanza ndio ile ndio jengo, na la nne ni water park ambayo tunafanya michezo ya maji, na la tano ni marina ambalo tunaekesha boti za kwenda visiwani na kufanya kupokea wageni ambao wanakuja na boti zao. Kikubwa ninachosema kwamba hii hoteli ni rafiki wa mazingira. Nitatoa mifano mitatu kueleza vipi tumekuwa rafiki wa mazingira. Mfano wa kwanza ni wakati wa kujenga hii hoteli tulizingatia vigezo vya mazingira. Mfano, hoteli yetu kuna vioo vingi ambavyo vinasaidia kuleta mwangaza badala ya kutumia taa na kupoteza energy ya umeme. Kitu cha pili, wakati wa kujenga ukuta yetu yote imetiwa insulation ambayo inasaidia joto la nje lisiingie ndani na ubaridi wa ndani usitoke nje. Na la mwisho, hoteli yetu imekuwa fitted na carbon dioxide sensors, kama kuna moja ile pale juu ambayo kama sasa hivi watu wamezidi, ina sense kwamba tunatoa carbon dioxide nyingi na kuongeza ubaridi wa eneo, na ikiwa watu wamepungua, automatically inapunguza idadi ya ubaridi inayohitajika na kuokoa umeme. Kwa hiyo baada tutazidi kukupa taarifa wakati tunaenda kwenye ziara yetu, lakini naomba tazame video ambayo inaeleza zaidi.
Hili ni duka la utalii na bidhaa za Tanzania ambayo ndio yetu Makata, pamoja hapa ndo lounge yetu, wageni wanakuja kunywa kahawa, na hapa tunaita spa ya
Umeshaanza kupokea wageni.
Tunapokea wageni na kama leo mashallah wageni wamejaa, na uzuri wake tunapokea wageni zaidi wa ndani.
Imeshajaa leo. Kwa hiyo mzee wako akitaka kulala leo hatapata shida. Wewe umeshalala hapa mzee Matias. Umelala siku zote. Haya.
Mheshimiwa, kuna speech yako siku moja umesoma University of Salford.
Ndio.
Mimi nimesoma lakini sio wakati mmoja na wewe, 2010 niligraduate. Kwa hiyo naweza tukasoma pamoja
Mimi
98.
1993. Mimi nimekaa Matias
Okay. Mimi nilikuwa private.
Au ulikuwa pale au ulikuwa Matias na nani nani?
Piccadilly. Mjini basi kabisa.
Labda ulikaa huko. Mwingine huyo hapa.
Mimi nilikaa kule kule sasa. Wewe ndio umesoma Piccadilly. Okay.
Huyo alikuwa Manchester.
Manchester University.
Mwaka huo unakuwa rais.
Mimi 2010. Huku ndio eneo letu la ukumbi.
Wewe ni mtoto ngapi wa mzee?
Mimi mtoto wa mwisho.
Fanya vizuri.
Asante sana.
Umemwacha mzee yupo.
Mzee
Twende mzee.
Tuwavute, tuwavute.
Nimefurahi sana. This is the best hotel.
asante sana. Mheshimiwa, hii ndio ukumbi wetu wa mkutano. Tumekufanyia mock-up ya kuona baadhi ya mikutano ambayo inaweza ikafanyika. Kuna hii ya cinema style, kuna gala dinner ambayo tunaweza kufanya pamoja na mikutano ya conference ya kawaida. Inaweza hii inafunjika hapa, kwa hiyo unaweza ukafunga ikawa chumba kimoja wa wachache.
Ikawa kwa ajili ya watu wachache.
Alafu kwa hiyo tuna sherehe mbalimbali
Mna vitanda vingapi?
106 ambayo tunajenga kwenye jengo la pili.
106. Maelezo kweli yanatosha. Basi vizuri sana. Kwa sababu tumeshaona.
Sawa. Kitabu kuna spa hiyo spa ya kumaliza vitu vya vijana. Inatoa sumu yote, inatoa
Kamba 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 kamba.
Haya, twende. Hata mimi mwili wangu umeshakuwa wa mzee hivi, nitakuwaje ndugu yangu?
inatoa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanya kwenye hoteli hii ambayo hoteli nyingine hazifanyi. Kwa mfano maji ambayo yanatumika kwenye hoteli hii yana, kwa mfano kwenye shower na flash.
Hamjambo? Marahaba, habari zenu? Mmependeza kweli. Haya, asante sana. Haya, nashukuru. Haka kataitwa kanani? Hebu njoo hapa. Haka kataitwa kanani? Hebu niambie. Mimi naona katazaliwa kavulana. Sasa nimepatia kavulana kanazaliwa. Sasa jitu kaite baba yako anaitwa nani?
Sudi.
Kwa nini kasiitwe Kasudi?
Tafuta Sudi.
Utamuita Sudi? Haya, Mungu akujalie mama Sudi. Haya, asante sana. Au mume wake baba watoto atakataa. Kwa kweli safi sana.
Hapa tunaweza kuweka watu karibu 200. Kuna sehemu ya ndani na nje.
Mnafanya vizuri sana.
Asante sana.
Yaani vizuri sana.
Kuna sehemu ya kuogelea, sehemu ya
Oya, kija pale rafiki yangu. Hapo kwa inakuwa shida.
hoteli yetu 10% inapatikana kupitia nguvu ya sola.
Kwa hiyo umeweka solar panel.
Kwenye sehemu za chini tumeweka sola pia, ambayo hizo zote zitakuwa
Tungewasiliana kuhusu magari ili tusizingize kwenye.
Kwa hiyo mnatumia energy kutoka
ya jua kabisa. Hadi vifaa vyetu vya gym kama ukipata fursa ya kwenda
very good. Hizi solar zina provide nani energy kiasi gani?
kama 200 kVA.
Oya, kamba leo, kamba nyuma, kamba nyuma.
200.
Yeah, kwa sababu 100% yetu tunatumia 2000 kVA, kwa hiyo 200 kwenye
Ka station sehemu hapo unapiga shoti kubwa.
Angalau moja ya
ambayo inasaidia kupunguza gharama ya umeme pamoja na kulinda mazingira. Hata irrigation zetu, maji yanayotumika kwenye vyoo tunatumia
Unasikia? Nenda kwenye kona kule unapiga shoti anayetembea kwa mbali, inakuwa nzuri zaidi. Hii hapa haikusaidii chochote. Kaa kwenye kona kule.
na pia katika vyumba AC
Kaa mbali anatembea shoti. Ah, wewe unataka kupiga.
Na ile zamani ilikuwa bahari.
Umeshaenda eh? Basi wewe ni zaidi.
Na hapa pia kuna hifadhi kubwa ya maji ya mvua.
Hamjambo.
Ikinyesha mvua maji yote yanaingia 250.
Kuna wafanyakazi wangapi?
Na pia tuna wafanyakazi walemavu karibu 15 ambayo tunaajiri walemavu wako 15.
Mna wangapi?
Kwa sababu kwenye kuzingatia mazingira tunazingatia na jamii.
Jamani, hamjambo.
Hawa wafanyakazi wetu wa spa.
Marhaba, habari yako? Hujambo sana. Fore. Na wewe Martin. How are you? Very good. Joanna. How are you? Nasra.
Huyo ndo dokta anakusikiliza maelezo yote.
Hujambo sana. Nashukuru sana, asante sana. Huyu Mariam. Hujambo? Marhaba, hujambo. Salama. Hujambo sana. Marhaba, hujambo sana. Amy. Marhaba, hujambo sana. Eva. Hujambo sana.
Anapata maelezo hapa hapa. Anapata maelezo hapa.
Hapa ndio sehemu yetu ya mapokezi ile ya kawaida. Ukifika kuna daktari